Kuhusu DRC, Rwanda na M23.
Tuwezi kufia pale, umwe tukimbie.
Mashariki mwa demokrasia ya Kongo kumeshuhudia mzozo na ukosefu wa utulivu kwa muda usiopungua chini ya miongo mitatu. Lakini katika muongo mmoja uliopita, mapigano makali yamezuka mara kwa mara. Japo eneo hili linajumuisha Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, kuna jumla ya makundi ya wapiganaji zaidi ya 129. Lakini kundi la waasi la M23 ambalo ndio kuu lililobuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kutafuta amani, imekuwa na historia ya machafuko. Pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya ndani, hali hii kwa mara nyingine tena inavuta hisia za kikanda na za kimataifa. Lakini kundi la M23 ni nani na lilianza vipi? Huwezi kuzungumzia M23 bila kuangazia historia ya jamii ya Watutsi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambao pia wako nchini Rwanda. Makundi mbalimbali yalibuniwa ili kutetea maslahi ya jamii ya Watutsi katika eneo hilo. Mwaka 2006, CNDP, yani National Congress for the Defense of the People, liliundwa na viongozi Watutsi wa Kongo Mashariki. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNP ililenga kuwalinda raia wa Kitutsi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watutsi katika serikali ya Kongo. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani na kutozingatiwa kwa mahitaji ya usalama wa jamii ya Watutsi. Na mwaka 2009 makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na baadaye kusababisha kuundwa kwa M23. Kundi hili lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23, 2009, ambapo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mrengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, kikundi cha CNDP kilidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa na kuzaliwa kwa M23 ili kushinikiza madai yao. Sasa basi, M23 inadai kulinda jamii za Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda nchini DRC, na ikitaja vitisho kutoka wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali kulinda usalama wao. Licha ya madai hayo, kundi hili limekuwa likishutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwa mashambulizi dhidi ya raia. Sasa M23 ina uwezo gani wa kijeshi? Kufikia Januari 2025, makadirio yanaonyesha kuwa vikosi vya M23 vina wapiganaji kati ya 3,000 na 4,000. Zaidi ya hayo, ripoti kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Rwanda wanaunga mkono operesheni za M23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai ya kuhusika kwake. Aidha, Rwanda imeendeleza madai ya kwamba kundi la wapiganaji la FDLR ambalo linatajwa kuhusika katika vita vya kimbari vya 1994 lilikimbilia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbari ndani ya mashariki mwa DRC, jambo ambalo Kinshasa imekuwa ikikanusha vikali. Sasa je, Rwanda inahusika vipi na M23? Kuibuka tena kwa M23 kunafungamanishwa kwa karibu na ushindani wa kikanda hasa kati ya DRC, Rwanda na Uganda. Rwanda imeshutumiwa kwa kuunga mkono M23 kwa msaada wa silaha na uendeshaji, madai ambayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda kusaidia M23 na kuzidi kuzorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Wakati huo huo, Uganda imefuata maslahi yake nchini DRC, ikiwa ni pamoja na miradi ya miundombinu, njia za kibiashara na ushindani huu na ushawishi pamoja na maslahi ya madini ya kikanda na masuala ya usalama umechochea mvutano. Sasa je, M23 inadhibiti nini kwa sasa? Tangu mwishoni mwa mwaka 2021, kundi hili limeanzisha mashambulizi yake mapya na kukamata maeneo ya kimkakati. Januari 2025, wapiganaji wa M23 walitoa taarifa ya kuteka jiji la Goma, jiji kubwa zaidi mashariki mwa DRC. Mapigano ya silaha yalizuka karibu na uwanja wa ndege na kuwalazimu maelfu ya raia kukimbia. Na hili linaashiria mafanikio kwa M23, kwani Goma ni kitovu cha kiuchumi na kiutawala. Sake, Masisi, Bambilo na Lubero, maeneo haya yalitekwa moja baada ya jingine kuanzia katikati mwa mwezi Disemba 2024. Wapiganaji waliteka miji hiyo muhimu, Sake ikiwa kilomita 23 kutoka Goma. Wiki chache zilizopita M23 iliteka mji wa Minova, mji wa biashara na kupata njia muhimu za ugavi na maeneo ya kiuchumi. Mwaka 2022 M23 ilichukua udhibiti wa maeneo kadhaa katika eneo la Rutshuru, ikiwa ni pamoja na mji wa mpaka wa Bunagana na Na kuwawezesha kutoza ushuru haramu kwenye njia za biashara. Mafanikio haya ya kimaeneo yameimarisha msimamo wa M23 huku yakivuruga udhibiti wa kikanda. Sasa nini kilicho mbele? Kuibuka tena kwa M23 kunaangazia changamoto zilizokita mizizi mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na utawala dhaifu, migawanyiko ya kikabila na ushindani wa maslahi ya kikanda. Operesheni za kijeshi pekee zimeshindwa kuleta amani ya kudumu. Wataalamu wanahoji kuwa suluhu ya muda mrefu inahitaji kushughulikia malalamiko ya ndani na kuimarisha taasisi za serikali na kuendeleza mazungumzo kati ya DRC na majirani zake. Wakati hayo yote yakiendelea, watu wa mashariki ya Kongo wanasalia katikati ya mzozo, wakikabiliwa na kuhama, ghasia na kutokuwa na uhakika wa maisha yao ya kila siku.